Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Unless you are stupid.
Tumepanga.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Na kwa sababu unajua Mungu naye anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i.
I am here to answer questions.
Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, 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 you are president. Keep quiet.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
This is the pandemic of lies.
Ndio mimi naambianga nyinyi hata Mungu hawezi rudi mapema kwa sababu wakora ni wengi kwa hii dunia.
Walikuonesha madharau, endelea.
Simbo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo, endelea na hiyo. Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Many tick.
Hey. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu.
Najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani.
Plan A ni kutoa wewe.
Nitapita hiyo mtihani.
Hello guys, VKB Classic Media hapa. Kama hujasubscribe hapo chini, subscribe, like, comment, share. Kama kawa leo ni Friday, leo tunapiga comedy ambazo ni political satires. Kama hujasubscribe, please kindly subscribe.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Unless you are stupid.
Mnasema ni one term.
Hapana. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara.
Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Aende asiende?
Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro.
Tumepanga.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Na kwa sababu unajua Mungu naye anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i.
I am here to answer questions.
Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, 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 you are president. Keep quiet.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
This is the pandemic of lies.
Hiyo ni mambo mzuri. What is the problem? Sio ni sawa?
This is petty, it's empty, there's nothing, it's hollow. People are just loitering around saying things that don't exist.
Kiingereza mingi utapeli.
Kwa hivyo hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Wacha kupiga kifua, wacha kiburi, wacha madharau.
You asked me, so I'm just responding to your question.
Tusamehane tu, ndio mimi naambianga nyinyi hata Mungu hawezi rudi mapema kwa sababu wakora ni wengi kwa hii dunia.
Walikuonesha madharau, endelea.
Simbo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Endelea na hiyo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Many tick.
Hey. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu.
Najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani.
Plan A ni kutoa wewe.
Nitapita hiyo mtihani.
Takataka hiyo na ujinga yote.
Yes, wewe. Wewe.
Wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani.
Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe.
Start thinking big.
Wasiongee tu hivi, they must have a plan. And that plan must be better than mine.
Politics is a game of mathematics.
Haya ni mambo yako.
Period. Na hesabu ya siasa is addition, not subtraction.
This grammar now.
Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema.
Mwisho mimi naomba Mungu wa mbinguni, ewe Mungu, hata kama ugonjwa yeyote itashika Ruto.
Allah. Allah. Allah.
Hey! Kenya itakuwa aje? Mungu, simpendi Ruto.
Oh my God. Hey.
Hata mwingine ule former akituleta jana. Mtu aliharibu nchi.
Hey, jameni.
Lakini leo nimemwambia aende gym kwa sababu ile alipora nchi mpaka hata yeye mwenyewe amekuwa tofauti kidogo.
Mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari.
Na wanajua ile vitu alifanyia nchi wakiwa na Uhuru Kenyatta. So watu watulize bole, mwache kupigia yule mtu kelele, hajasema kitu.
And you know there are people who hold positions to this day, elected, who don't have degrees.
Mmewahi sikia mahali nilisema nilienda shule? Hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Umewahi sikia ati mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia ati mimi nimeongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishaga hapa.
Wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia.
Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu.
Pia tunasema shetani afanye namna gani?
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, omba Wakenya msamaha.
Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 20.
Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow.
President amekuwa akitudanganya mara oh, iki mama mboga. Mama mboga anatoka kwake nyumbani akiwa na mandizi hapa anapeleka sokoni. Mtu wa kutoa ushuru anakuja anachukua pesa amepata kidogo. Sometimes huyo mama anatoka hapo sokoni akiwa ameuza hata 10 bob. Na nyumbani kwake kuna mahitaji. Anafaidika nini sasa?
Kenya iko vikundi viwili. Kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi kingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na Kenya. Ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu.
You can see very many more people have come on board.
Na yeye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa.
The president, don't think that kukaranga Matiang'i ni rahisi vile unafikiria. Don't think that.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Hiyo must go yake sasa itakaa must go home forever. So, bado kuna video zingine hapa mbili, nataka tuangalie mwisho. Kama bado huja subscribe, subscribe hapo.
Ambao wamekompensetiwa. Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, yule mjenzi ambaye aliuliwa, yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa. Mimi nataka kuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi, Wakishapigwa marisasi, wewe unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament. Walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto.
Hello guys, welcome back to VKB Classic Media. If you have not subscribed to my channel, just subscribe, like, comment, share. Nataka tuongelee mambo kidogo kidogo hapa tukisonga mbele. Unajua kama juzi president alikuwa pale Migori alipigwa kiatu. Hiyo ni ishara kuu ya kuonyesha kwamba kuna uongo mingi ambayo anapenda kudanganyana. Inabidi hata wa Mkenya anaamua anampiga kiatu.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha.
Huyu mwizi alikuja akiwa anaahidi watu vitu mingi sana. Hebu tusikize vitu alikuwa anaahidi mama mboga, mtu ya bodaboda hizo.
Hao mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 20. Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makoo matatu. Ya kwanza, tunabadilisha uchumi, tupunguze gharama ya maisha. Hawa mahasla, hawa mama mboga, hawa watu hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba beba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla. Wale mahasla wa seremala, wale mafundi ya kule kijijini, watu ya bodaboda na hata yule anauza mboga atapata nafasi ya kununua nyumba. I want to tell them, our boda boda and our mama mboga are family in our ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022.
Okay. Mama mboga, ngojea ngojea kidogo. Niko na maneno yenu. Unajua hawa mama mboga, unaona vile wamebeba mboga? Wanajua huyu mtu ni wa mama mboga huyu. So relax. Sawa sawa. Niko na maneno yenu nitasema tu saa hii hapa. Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini kwani mtadu?
Mama mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, boda boda people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen. Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe. You know, the legendary Mama Mboga and Boda Boda guys, they are the heroes of our campaign. I look forward, for example, to that Boda Boda guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. Mama Mboga, while she's waiting for her next supply, she's on her phone buying Safaricom shares, buying Kenya Breweries shares, buying, hopefully, we should be able to buy Bidco shares.
Wakenya ni president amekuwa akitudanganya mara oh iki mama mboga. Mama mboga anatoka kwake nyumbani akiwa na mandizi hapa anapeleka sokoni. Mtu wa kutoa ushuru anakuja anachukua pesa amepata kidogo. Sometimes huyo mama anatoka hapo sokoni akiwa ameuza hata 10 bob. Na nyumbani kwake kuna mahitaji. Anafaidika nini sasa?
Kuna mambo na SHIF, sijui SHIF na SHA. Sasa mtu akiwa mgonjwa anaenda hospitali asaidiki. Hiyo SHA haifanyi kazi. Umetuma pesa ndani ya Jesse, unatuma pesa ndani, hiyo SHA haifanyi kazi. Sasa yeye unakuja unasema nitawakaranga, 2027 nitawakaranga. Yaani rahisi hivyo. Na uko sure 100%. But tufikirie vizuri as Kenyans support Matiang'i. Though watu wengine wanasema 10 bila break. Hiyo 10 bila break, hata kama unasema 10 bila break bado unaumia. So kuna video kidogo kidogo hapa nataka tuangalie, comment.
Kama mwanasiasa, mimi nimesema wazi kwamba sisi sio wakamilifu. Tuna makosa yetu, saa zingine huwa tunateleza, tunasema kitu ambacho kinaweza kukukwaza roho, na hiyo tunasema pole.
Kenya iko vikundi viwili. Kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja, lakini kuna kikundi kingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na Kenya. Ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini.
We are here happy as members of Jubilee because we started with a candidate in the name of Matiang'i, whom we were marketing alone, and now we can see very many more people have come on board.
Naye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa.
The president, don't think that kukaranga Matiang'i ni rahisi vile unafikiria. Don't think that.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Hiyo must go yake sasa itakaa must go home forever. So bado kuna video zingine hapa mbili nataka tuangalie mwisho. Kama bado huja subscribe, subscribe hapo.
Ambao wamekompensetiwa. Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa, yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa. Mimi nataka kuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, wewe unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament, walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto. Sasa hivi Raila unadanganya Wakenya ati kwamba wewe hauko kwa serikali. The opposition is seated here. These are the leaders of the opposition. Where are you, Raila Odinga? Hawa ndio viongozi wa opposition. So mimi nataka kuomba hawa viongozi ambao wamekuja hapa wakiongozwa na hawa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba muungane. Lakini tena tukiona huyo Raila anakuja hapa kwenyu, tutaacha mambo yenu pia nyinyi. Tutaacha pia nyinyi. Tunataka tukisema Ruto must go, pia Raila pia aende. We must finish hii maneno ya nini? Ya conmanship. Na mwisho, Mheshimiwa Rigathi, vile Mheshimiwa Linturi amesema kwamba ako na interview next week. Mimi sasa kwa sababu Linturi anafanya next week, mimi nataka kufanya yangu next week but one. Niko na siri sasa, ni wakati wa kutoboa. Na lakini moja ambaye nataka kuambia watu wa mlima, ambaye siwezi toka hapa bila kusema, wakati mimi nilikuwa katibu mkuu na nilikuwa naaminika sana, siku walikuwa najua mimi napanga lao, nilikuwa nasikia walipanga hivi, na mimi nilikuwa pale wakipanga kwamba kugawanyisha jamii ya mlima. Wamefungua Vyama zingine mingi ambazo wanakuja kupatia watoto wenyu, wakuje nazo hapa wawadanganye ni vyama zenyu, kumbe ni vyama za William Samoei Ruto. Sasa mkiona kiongozi yeyote ambaye hajakaa hapa wa mlima na akuje na chama kingine, mjue hiyo ni wheelbarrow. Sasa kuna wheelbarrow ya yellow, ya green, ya maroon, hizo vyama zote ni wheelbarrow. Na Mheshimiwa Rigathi, mwisho nimesikia Mheshimiwa Junet Mohamed akiwa kule Nyanza amesema kwamba ati hii muungano ni muungano haina sababu. Mimi ningependa kuuliza Junet Mohamed, wewe uko kwa muungano na serikali ambaye inaua wabunge wenyu na risasi kwa barabara. Sasa kati ya hii muungano na muungano ambayo nyinyi mnauana, ndugu yako ako mochari, bado unapigia makofi wale watu ambao waliua ndugu yako. So I want to tell you Junet Mohamed, wacha kufanya biashara na damu ya watoto wenyu.
Sasa nataka kusema hivi, watu wanaongea kulingana na zile vitu tuliona jana kwa rally ya Fred Okengo Matiang'i. Mimi nasema hivi, Asmike ni songa songa, nasema hivi ndugu yangu, kama kuna mtu anaenda nyumbani ni Ruto. Ruto ataenda nyumbani. Na hiyo vile unasemanga, umejua watu wanasemanga, ukiona si kwa ubaya, ukiona ile drum haina maji inapiganga kelele sana. Ukisikia wale wanapiganga 10 bila break, jiulize na wewe kwa hiyo 10 bila break amekufanyia nini? Ama unasema 10 bila break.
Kwanza tupunguze gharama ya
Leo tumeona Honorable Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa tunamdharau, kumbe ni mwanaume. Tulikuwa tumedharau Matiang'i.
Nasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. Na Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka ni
Tushikane sisi wote, siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa.
Haya ni mambo yako.
Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo.
Na sisi hatutatusi mtu yeyote. Tukielekea mbele, tunataka kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa. Kwanza tupunguze gharama ya
Tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Ujambo na karibu tena kwenye VKB Classic Media TV. Ikiwa bado hujajiunga, hakikisha unapiga ile alama ya subscribe iliyoko hapo chini. Bonyeza kengele na mkubwa wa 2027 William Ruto dhidi ya Matiang'i, nani atakuwa na nguvu? Wakuu, uliona Friday Matiang'i akiwa pale Kisii, watu walifurika wengi sana. Kama ataendelea kuzidi ziara zake hivi kwenye counties mbalimbali kama vile Mount Kenya region, nzuri za Mombasa, Nairobi, Kisumu, I'm sure Matiang'i atashinda hii kitu. Na sisi kama Gen Z tukimsupport atashinda. So kuna mavideo nimeandalia hapa kadhaa, nataka muwatch tukiendelea. So kama bado hujasubscribe, just subscribe tukiendelea kuwatch hizo mavideo kwenda hapa.
Don't lose hope in our country.
Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na nijua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Nasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Dharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana. Sasa tumeshikana. Watu hapa ni Wakisii wako pale wanajaribu kutuunganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu. Tutaongea huko December 2026 tusema ni nani. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi, si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. People are asking, wewe wananiambia wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka.
Kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote, saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia, na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine. Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani. Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka na wale watu wa kutetea haki za wanadamu. Mumelala kazini, inafaa mfutwe kazi muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama. Na Kenya ya sahii tukipea Ruto kipofu, mwenye aoni kipofu. Mr. Speaker anakuambia sawa. Mr. Speaker anakuambia unaona Kenya ukipea Kenya saa hii usimamishe mtu kama Reuben Kigame mwenye yule kipofu yule aoni, lakini ananusa. Kagame yule ananusa, na kuambia Kagame anashinda Ruto asubuhi, kipofu. Wewe unajua Paul Kagame? Kagame sio Kagame, Reuben Kigame huyo mwimbaji wa Kenya hapa. Ukisimamisha na Ruto, mimi nakwambia Speaker, hata na Mende asubuhi Ruto ako Sugoi.
Nimewaambia mara milioni 1.
Tukae na imani, we are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa.
Haya ni mambo yako.
Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo.
Na sisi hatutatusi mtu yeyote. Tukielekea mbele, tunataka kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa.
Tangu nizaliwe sijaona hii stadium imejaa kama leo. Na
Endelea na hiyo. Rudia tena. Endelea na hiyo. Semeni tik. Ai.
We love everybody in our republic. We want a good country. We want a country that is fair.
Kwa sauti moja kama Omogusii, wanaume waonane kwa de.
Tunakuambia wamama, tunatafuta nyumba ambaye tutaishi kwa amani.
Tishike. Iko watu wengi wanapenda kutisha sana. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left. Nilikuwa hapa when Moi was a president. After a few times there was a lot of problems. Nyinyi nyote mnajua until up 1982. Mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Nimekuwa hapa President Kibaki akiwa kwa kiti mimi, and I served him. Kibaki alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy. But 2007 hawa wananchi voted him out, we had to do some ukarabati.
Endelea na hiyo.
Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Pia unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go.
Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi. Na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being.
Sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, pale 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya. Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nichukue mimi.
The way we play politics is the incredible level of hypocrisy to which we go and the level of pettiness that we sometimes get to. After the COVID-19 pandemic, now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Wache hiyo mchezo nani? Pamoja. Kwa hivyo mambo mengine mengi tutasema.
It is the pandemic of lies. You know, people stand up and they say things that they think make sense.
Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Why? It is because Kenyans know you.
Leo tumeona Honorable Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa tunamdharau, kumbe ni mwanaume. Tulikuwa tumedharau Matiang'i, leo nimeona kumbe ni mwanaume. Nimemuona leo. Hakuna maneno ya kwao. Hakuna maneno ya kwao. Ukiangalia voters.
Tulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini uwalipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, Hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu.